Mungu anataka akuone ukiwa mlimani upo naye, ukishuka bondeni upo naye, ukiwa tambalale upo naye, mpaka inafikia kipindi Mungu anajidai kwa ajili yako. Yaani Mungu anambia shetani, wapi unaenda? Yaani shetani anapita zake. Mungu anamuita, wapi? Naenda duniani. Kuwa makini, kuna pita huko duniani. Mungu anakuwa proud. Hivi unafikiri, naogopa hata kusema, hivi unafikiri Mungu saizi anaweza kujidai kwa ajili yako? Au ni kuache na wokovu wako haunihusu? Mungu wa mbinguni sasa hivi unavyojitathmini, anaweza kujidai kwa ajili yako? Au wokovu ni personal? Maana mtu pastor, wokovu is a personal between me and God. Mimi niwaombe jioni ya leo, sikulazimishi na kuomba. Hebu kuanzia sasa tumfanye Mungu awe proud. Tumfanye Mungu, yani ikitokea events kuhusu sisi, Mungu awe active kuliko maelezo. Yaani namuona Danieli anapopelekwa kwenye shimo la simba, Danieli anasema hivi, ni aheri kufa, sikujiumba, aliyeniumba ameniambia nimwabudu yeye. Iwe nakosa kazi, nakosa chakula, na kwenda kuuawa, sipo tayari kwenda kinyume na wewe, na kwa sababu hiyo niko tayari kwa ajili yako. Unafikiri Mungu alijisikiaje siku ile? Na unajua kuna watu wengi wanampenda Danieli anapoenda kwenye shimo, lakini hawajui historia ya Danieli kabla. Unafahamu Danieli wakati anatoka kwao kwenda utumwani, hauwezi kufanya kazi kwenye jumba la mfalme usipohasiwa. Nafikiri kuhasiwa mnanielewa. Unafahamu Danieli alihasiwa? Imagine Danieli kapotezwa uwezo wa kuwa na mke, halafu bado mahusiano yake na Mungu yako pale pale. Ungekuwa wewe, uko wapi Mungu? Unaruhusu mambo kama haya?